Naitwa Grayson Filipo Ntula, ni mwanafunzi wa instrument katika chuo cha VETA Moshi. Hapa mbele yenu nipo na moduli ya automation irrigation system. Tukianza na hii mfumo wetu hapa unatumia solar system kufanya kazi yake. Solar system inafanyaje kazi? Inafanya kazi by converting power. Ina convert kutoka 24 DC kwenda AC. Sababu hii system yetu ya irrigation system inatumia pump kuvuta maji kupeleka shambani, ambayo pump inatumia voltage 220. Voltage ya 220 ambayo inatumika kutoka kwenye power supply na ambayo inatumika kuvuta maji kupeleka kwenye bustani yetu, ambayo bustani yetu inakuwa design mbili, inakuwa ina plot mbili, ambayo plot ya kwanza inakuwa ni hii hapa, plot ya pili inakuwa ni hii hapa. Plot ya kwanza tumeiprogram iwe inamwagilia ndani ya muda, ambao huo muda umetumia kifaa cha kuprogram ambacho ni hichi hapa kinaitwa PLC, ambacho PLC inatumika kama mindset ya binadamu, unakuwa unaiprogram kwa muda. Hapa kwetu sisi hii PLC tumeiprogram imwagilie plot ya kwanza ndani ya dakika 4. Plot ya pili the same same, dakika 4 hivyo hivyo. Kwa hiyo tukianza kurun mashine yetu utaona taa zina change indication. Kama tukiwa site, indicator zitatuonyesha kama taa namba 1 pump inawaka, taa namba 2 inaonyesha kuwa module namba 1 inamwagiliwa, taa namba 3 inaonyesha bustani ya tatu inamwagiliwa, na hii ya mwisho kuonyesha pump haifanyi kazi. Ukiwasha utaona pump inaanza kumwagilia yenyewe, maji yanaanza kutoka, yanahama. Na huku juu indicators zinaonyesha hiyo system kuwa ina move yenyewe. Hii ni indicator ya pump ikiwa on. Hapa bustani ya kwanza inamwagiliwa, itahama, itahamia bustani ya pili inamwagiliwa pia, itakuwa inafanya reverse kwa sababu program tumeiset iwe ina reverse, forward and reverse, inarudi hivyo hivyo mpaka mahitaji yetu yanavyotutosheleza, system yetu itakuwa inaishia hapo.